Mwingine anasema kwamba hakuna chemchemu zilizomo kwenye fukwe za bahari, maji yake siyo ya chumvi, lakini maji ya bahari yakijaa hizi chemchemu zinafunikwa na maji, lakini maji yakitoka, maji ya chemchemu hizi inakuwa vile vile hayana chumvi. Sasa hii ndiyo iliyokusudiwa katika aya ya 53 ya Surat Al-Furqan. Allahu alam kama hivi ndivyo kusudiwa au vipi, lakini wengi wanaofasiri Qur'ani kwa njia ya sayansi katika ulimwengu wa leo wanaelezea vinginevyo, wanaelezea ile mito yenyewe, mito ile ambayo kwamba inaingia katika bahari kule, katika maingilio yake kule, wanaita estuary, katika estuary yake kule kuna kwenye mdomo, mouth of the river kule kwenye unakoingilia kule inakongana bahari kule. Kwa hivyo kule inakongana bahari kule inakuwa sisi tulikuwa hatukusoma mambo haya tunaona huku juu tu, lakini wanasema chini kuna tabaka, kuna layers ambayo sehemu hiyo wanaita wenyewe wanaita pycnocline. Pycno maana yake ni density na cline maana yake ni slope, ni kama pahala pameinama hivi, yani tabaka fulani ambazo kwamba zipo nafikiri kama tatu kama hivyo. Yale maji yanavyotoka katika maji ya bahari, maji matamu kuingia kule, yanakwenda na hapa, kama mfano tunaweza kusema kama yanazuiwa, yani zile elementi zake za maji ya kule haziingii huku. Umefahamiana eh? Elementi za maji ya bahari haziingii katika maji chumvi, maji ya matamu na ya huku haziingii huku. Density yake ukienda huku na huku iko tofauti, kila kitu iko tofauti. Lakini maji yatoka huku yanaingia, lakini ikifika huku tu basi yanachukua nature ya huku, namna hivyo yani. Kwa hivyo inakuwa hazikuchanganyika, wanaeleza wenyewe. Mimi si msomaji wa mambo haya, lakini wenyewe wenye kusoma mambo haya ndio najua. Mimi husoma soma tu vitabu wakati mwingine nikapata maarifa kidogo, lakini wenye kujua wenyewe ndio watakuelezea, hasa watu ma scientist wa mambo ya marini, bahari, watakuelezea mambo haya. Lakini hivyo ndio wanaeleza wao, wanaeleza kama ni mito, hawakueleza kama ni hii. Na kwa hakika tafsiri hii, kumbukumbu yangu ndio tafsiri Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, kwamba ni hii mito wenyewe inakusudiwa ambayo inaingia kule. Lakini si hasha ikawa na hiyo uliosema inaingia katika jumla ya hayo, kwa sababu hapo pengine chini kuna mto, pengine hatuwezi kujua. Kwa hivyo pengine ikawa ni hayo vile vile, ikawa tafsiri ya Qur'ani haina tafsiri moja, pengine na hiyo ikawa ni jumla ya hayo inaingia kile vile vile. Lakini wenye kufasiri kwa njia ya kisayansi kwa ulimwengu wa leo wanaelezea kama hivyo nilivyokuambia kwa mukhtasar. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.